Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Ujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 24, 2023 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Tundu Lissu aibua hoja mikataba ya bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Tundu Lissu aibua hoja mikataba ya bandari. Lakini mabasi 19 yapigwa kufuli kutoa huduma. Mabasi 19 yapigwa kufuli kutoa huduma. Wakulima wasusa kilimo cha mpunga. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe, wakulima wasusa kilimo cha mpunga. Lakini kuna habari bado inayosema Mtanzania aeleza kutoweka mwanawe Israel kwa siku 18. Samia awapa angalizo majaji wakuu utatuzi wa migogoro. Samia awapa angalizo majaji wakuu utatuzi wa migogoro. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Tundu Lissu aibua hoja za mikataba. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiangazia kwenye kurasa za michezo, gazeti la Nipashe linaandika ni hat-trick, Yanga Aziz Ki kileleni, wawashusha Simba na Baleke katika mbio za ubingwa wa kiatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Robertinho andika mbinu za kuipasua Al Ahly Misri. Robertinho andika mbinu za kuipasua Al Ahly Misri. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Dira kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema trilioni 6.7 zawekezwa sekta ya afya Tanzania. Trilioni 6.7 zawekezwa sekta ya afya Tanzania. Rais ashiriki mkutano wa mwaka jukwaa la majaji wakuu nchi za kusini mashariki mwa Afrika. Rais ashiriki mkutano wa mwaka wa jukwaa la majaji wakuu nchi za kusini mashariki mwa Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini 9 wasimamishwa ardhi kupisha uchunguzi. Watu 9 wafanyakazi kusimamishwa Wizara ya Ardhi kupisha uchunguzi. Lakini bado kuna habari inayosema Barrick yawezesha mafunzo ya wamiliki wa leseni za migodi. Au ni Barrick wawezesha mafunzo ya wamiliki wa leseni za migodi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linaandika Simba kibaruani Cairo leo. Simba kibaruani Cairo leo. Yanga ya lamba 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 kwa Mkapa. Yanga ya lamba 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 kwa Mkapa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira, ikimuonesha Aziz Ki akiwa anashangilia ya mpiga Azam 3-2 na kuzoa milioni 300 kwa tajiri GSM. Yanga ya mpiga Azam 3-2 na kuzoa mamilioni 300 kwa tajiri GSM. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo kurasa mbele inaandika makamu wa rais ziarani Njombe. Makamu wa rais ziarani Njombe, hamasisheni ulipaji kodi. Hiyo ni habari inasema hamasisheni ulipaji kodi, mwalimu mkuu msaidizi stop. Hiyo ni habari kuu ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Mwalimu mkuu msaidizi stop. Huyo ni mwalimu wa shule ya msingi Mayamanya, huyo apigwa stop. Lakini Samia itumike teknolojia utatuzi migogoro ya kibiashara. Samia asema itumike teknolojia utatuzi wa migogoro ya kibiashara. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti la Uelekeo linaandika wamefungwa usiku usiku. Wamefungwa usiku usiku. Simba yakabili Al Ahly. Lakini Dullah Mbabe kuzipiga na Kitompa. Dullah Mbabe kuzipiga na Kitompa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini bado kuna habari inayosema TPA kuboresha michezo. TPA kuboresha michezo. Lakini kimataifa, Manchester United yamlilia Sir Bobby. Manchester United yamlilia Sir Bobby. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwananchi na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika sababu za mkataba DP World na TPA kuwa siri. Sababu za mkataba TPA na DP World kuwa siri. Gazeti lako la Mwananchi linakuletea sababu za mkataba huu kuwa na usiri mkubwa.
Lakini Chadema yataja sababu za umaskini wa wananchi. Chadema yataja sababu za umaskini wa wananchi. Malori 250 yaliyokwama DRC yaachiwa yazuiwa tena madereva waonya. Malori 250 yaliyokwama DRC yaachiwa yazuiwa tena madereva waonya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sakata la uteuzi wa Makonda ni sura mbili. Sura mbili uteuzi wa Makonda CCM. Hiyo ni habari ya kushtusha. Sakata la Makonda uteuzi CCM ni sura mbili. Lakini daktari aonya wazazi daipa chanzo cha kusambaza UTI kwa watoto. Hiyo ni habari kuu ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Wamachinga kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele, na lenye inaanza na habari inayosema Mchengerwa ataka TARURA kukuza wakandarasi wa ndani. Mchengerwa ataka TARURA kukuza wakandarasi wa ndani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inayosema mkataba wa DP World na TPA wa wakuna wengi, wadau waridhika maoni ya kufanyiwa kazi kuhusu mkomo wa mkataba. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ufanisi wa bandari kushusha gharama za kuagiza mizigo na kushusha bei ya bidhaa. Wataka mwekezaji atafutwe kwa gati zilizobaki ili kuongeza ufanisi wa bandari. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa 4, bunge la itaka TPA kuongeza kasi utafutaji wateja. Bunge la itaka TPA kuongeza kasi utafutaji wateja. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kuna habari inayosema Dr. Tulia aendelea kusaka kura uchaguzi ipo. Dr. Tulia ataka aendelea kusaka kura uchaguzi IPU. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Mchengerwa ataka TARURA kukuza wakandarasi wa ndani. Hiyo ni habari kurasa 4, Mchengerwa ataka TARURA kukuza wakandarasi wa ndani. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Aziz Ki apiga hat-trick, Yanga yaichapa Azam 3-2. Aziz Ki apiga hat-trick, Yanga yaichapa Azam 3-2. Lakini nyota wa Simba Kramo afanyiwa upasuaji. Nyota wa Simba Kramo afanyiwa upasuaji. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga kuangazia gazeti lako la Mwanahabari, linaanza na habari inayosema Mchengerwa ataka kunyanyuliwa kwa wakandarasi wazawa. Aiagiza TARURA kukuza na kuthamini kampuni za wakandarasi wa ndani. Atangaza rasmi mkakati wa serikali wa kukuza wakandarasi wazawa ili wafikie viwango vya kimataifa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kamati ya bunge yatoa maelekezo upatikanaji wa wateja bandari ya Dar es Salaam. Vyombo vya habari mtandaoni waagizwa kutoa elimu ya ulipaji kodi. Vyombo vya habari mtandaoni waagizwa kutoa elimu ya ulipaji kodi. Rais Dr. Samia aanza rasmi ziara ya siku 3 nchini Zambia. Rais Dr. Samia aanza rasmi ziara ya siku 3 nchini Zambia. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga ya paa kileleni ya ilaza Azam 3-2. Yanga ya paa kileleni ya ilaza Azam 3-2. Zuberi Katwila arejea Mtibwa Sugar. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Ni habari mbili tu, ni ya Yanga kuichapa Azam FC 3-2, mechi ikiwa ni dabi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika Samia mahakama tumieni teknolojia. Samia mahakama tumieni teknolojia, asema TEHAMA itasaidia kuharakisha usikilizaji wa kesi, aeleza Tanzania inavyonufaika wakati wa janga la COVID. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Samia atua Zambia kwa ziara ya siku 3. Samia atua Zambia kwa ziara ya siku 3. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Na tukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza, na yenyewe ukurasa mbele kuna habari inayosema Tanzania yaikaribisha Katari kuwekeza kwenye viwanda. Tanzania yaikaribisha Katari kuwekeza kwenye viwanda. Bwawa la maji litakalonufaisha wilaya 4 la jengwa Chemba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Taifa Tanzania, tuangazie gazeti lako la Uhuru, ukweli daima kwa asubuhi ya leo.
Inaanza na habari inayosema watumishi 11 ardhi wasimamishwa kazi, walichosema wadau kuhusu uteuzi wa mwenezi Makonda. Walichosema wadau kuhusu uteuzi wa mwenezi Makonda. Hiyo ni habari ukurasa wa 15. Mahakama Afrika zapewa maagizo. Mahakama Afrika zapewa maagizo. Wanaume waelezwa umuhimu wa kusindikiza wake zao kliniki. Lakini Dr. Mwinyi awapa salamu wapinzani. Huyo ni Dr. Mwinyi awapa salamu wapinzani. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huku Dr. Mpango, tunathamini ushirikiano wetu na Qatar. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Uhuru, inaendelea kwa kina ukurasa wa 3. Lakini kwenye gazeti la Jamhuri na lenyewe kurasa za mbele linaandika mafanikio ya miaka 4 ya udhibiti wa LATRA. Hiyo ni habari ukurasa wa 12. CCM ya kwama kupora ardhi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini DP World, hiyo ni mkataba wa DP World. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Jamhuri. Lakini uteuzi wa Makonda, CCM wazua gumzo. Uteuzi wa Makonda CCM wazua gumzo. Diwani ahusishwa na utapeli wa shilingi milioni 500. Diwani ahusishwa na utapeli wa shilingi milioni 500. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Lakini kwenye gazeti la Majira na lenyewe linaandika ujio wa DP World kete bandari da. Ujio wa DP World ni kete bandari da. Mnada wa korosho kilo moja kuuzwa kwa bei ya juu zaidi. Hiyo ni biashara. Mnada wa korosho kuuzwa kwa bei ya juu zaidi. Waziri Slaa atumbua wanne ardhi Dodoma. Waziri Slaa atumbua wanne ardhi Dodoma. Bweni la ungua moto wanafunzi wanusurika. Bweni la ungua moto wanafunzi wanusurika. Mtoto adaiwa kubaka binti wa miaka 7 na kulawiti. Mtoto adaiwa kubaka binti wa miaka 7 na kulawiti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema dhamira ya Samia uwekezaji bandari kuipeleka Tanzania kwenye neema. Hiyo ni habari kuu gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Majira ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini asubuhi.